Tunawashukuru sana Turkish Airlines na pia bila kumsahau balozi. Tunawashukuru sana ubalozi wa Uturuki kwa sababu mapokezi ambayo tunaenda kuyapata kule, yani it's amazing. Yani kama manispaa ya Uturuki, I mean manispaa ya Istanbul ndio wanakuja kutupokea. Kwa hiyo na wao kama ubalozi wa Uturuki hapa Tanzania wamefanya sisi tuweze kupata accommodation pamoja na transport za ndani pia na kuzunguka kufanya tour mimi na watoto wangu.
Kwa vile ambavyo vitafanyika Uturuki na familia ambayo unasafiri nayo kwa maana ya washindi, ni vitu vipi kwa mtu ambaye anatamani kuona kujua ni nini ambacho kitafanyika huko ukiwa umeambatana na washindi?
Nitieni Siraji yuko? Kikubwa unajua kama Mboni Masimba na Mboni Show, the Mboni Show, I mean Mboni Masimba Foundation ambao tutakuja very soon. Nia yangu kubwa ni kutafuta wadau ambao wanaweza kuwasaidia watoto wangu, kwa sababu kama mliona siku zile sina kituo kimoja na vituo vingi ambavyo natamani viwe na ubora, natamani na dream, natamani kujenga vituo vya watoto yatima standard. Kwa mimi kutoka na watoto, kwanza watoto kupata exposure, umeona ni kitu kikubwa sana. Umeona mtu kama Alia alikuwa hana labda passport, alikuwa hafikirii kupanda ndege, leo anapanda ndege anaenda Uturuki, anaenda Istanbul, mji ambao ni mkubwa. Kwa hiyo ni faraja sana kwangu mimi na Uturuki kama balozi Dr. Mehmet, asante sana. Imagine amearrange kule, tutafanya tours, tutatembelea sehemu mbili tatu, kwa hiyo tutakutana na watu wawili watatu. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Safari yenu itakuwa ya muda gani?
Tunaenda for 5 nights, kwa hiyo tutakuwa pale Istanbul kwa siku 5 mimi na watoto wangu. Kwa hiyo Siraji amefika. Yes.
Siku 5 ni za kuzunguka tu.
Yeah. Yes, kula raha tuna wanangu. Tunaenda huku, tunaenda huku, tutakuwa na vikao vile vitatu, kuna watu ambao tutakutana nao. Kwa hiyo yeah, tutakuwepo pale. Kwa sababu plani yetu kama ambavyo nimekuambia, plani yetu ni kubwa. Mimi kutoka na hawa kama ambavyo naona ni watoto ambao wako very bright, wanajitambua. Kwa hiyo lengo langu kesho kesho kutwa nimuone Alia, nimuone Siraji, naweza pia kumtafutia scholarship ili aende kusoma Uturuki. Kwa hiyo hizi zote ndio fursa ambazo tunazitumia au mimi nitaenda kuzitumia, na kuna Watanzania ambao wako tayari pale, wakina Ali Notes, kwa hiyo Kilimanjaro Cargos, kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kutusupport na kuona wanatusaidia vipi mimi na watoto wangu. The Mboni Show, Mboni Masimba na watoto yatima.
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea kama nitawahi kuja kupanda ndege katika maisha yangu, lakini nimepata passport, nimepata visa na sasa hivi na safari ya kwenda Uturuki.
Tena inabidi uonyeshe bwana passport yako, sio kusema haipo bwana.
Mwenyezi Mungu atupeleke salama inshallah na aturudishe salama.
Dogo unazingua wapi?
Mimi watoto wenzangu nawaacha na wao wafanye jitihada kama nilioifanya mimi. Tuzingatie sana ya elimu. Tunapozingatia sana elimu tunaweza elimu hiyo hiyo, kipaji tu cha mtu kuongea, kipaji sio lazima uwe na mchezo, kipaji hata maneno ni kipaji. Anaweza mtoto mwingine hapa, mama yetu The Mboni Show amesema ataliendelesha bonanzi lake, akifanya kwa mara ya pili atokee tena mtoto mwingine, wawe wanaenda tena, sio Uturuki tu, hata China, Korea, nchi yoyote ile.
Usafiri tunaamini ni usafiri wa ndege ambao umepewa hadhi ya juu kwa sababu ni usafiri wa kimataifa. Tukiondoa usafiri huo wa kimataifa ambao utawasimamia katika nchi ambayo mnaenda, pengine kuna wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wametoa michango kwa watoto hawa kufika hapa ambapo tunawaona sasa.
Oh yes, oh yes, oh yes. Silent Ocean, yani kikweli wale wamekuwa ni familia yangu. Yani unajua nilikuwa nasema nasafiri na watoto wao wana pocket money. Kuna kakaangu anaitwa Said Salim kutoka Mombasa. Imagine, sio Mtanzania, yuko Mombasa, lakini aliguswa akaniambia, Mboni, naomba mimi nitoe pocket money kwa watoto. Kwa hiyo huyu ana dola 250 yake na huyu ana dola 250 yake. Yes, for shopping. Kuna dada yangu mwingine anasema, kwa hiyo sasa hebu imagine watu kama hao. Kwa hiyo mimi pia inanipa faraja. Mimi nilikuwa nawaza watoto wangu naondoka nao, wana pocket money kutoka kwa kaka Saidi Salim kutoka Mombasa, lakini wao wanaenda, wakirudi wanarudi vipi kwa wenzao? Najua kutoa sio mchezo, lakini nashukuru sana ndugu zangu wa Silent Ocean, kakaangu Salah, kakaangu Kamilangwa, kakaangu Soloka, thank you so much. Wamenipa mzigo wa kutosha kwa ajili ya kununua Vitu kwa watoto ambao wako vituoni. Kwa hiyo Alia ana fungu lake, wenyewe wanajua niliwaambia, na Siraji ana fungu lake ambao nimemwambia. Kwa hiyo tukienda Uturuki wao wanafanya shopping, lakini watakuwa na uwezo wa kuwafanyia shopping na wenzao. Kwa hiyo kama viatu vya shule, kila kituo kama watoto wote watapata Safina, watapata watoto wote viatu vya shule, pamoja na Amani watapata viatu vyote vya shule. Kwa hiyo kwangu hilo ni kubwa sana. Unajua mtu ambaye ananifikiria, anafikiria watoto, anakubali jambo langu, sio mchezo. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 Silent Ocean.
Okay, wazo hili linaonekana kuwa linakwenda kuwa mchango kwa jamii na msaada kwa jamii. Tunatamani kusikia kutoka kwako kwamba baada ya hiki unatamani nini at least kiongezeke uweze kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona sasa hivi.
Kiukweli ningetamani sana kupata ushirikiano mkubwa wa serikali yangu. Nafanya vitu vingi, nafanya vitu vikubwa sana kwa jamii, sijaanza leo wala jana. Natamani siku moja waone mchango wa Mboni Masimba, Mboni Show kwenye jamii. Mimi na watoto tunaenda kutangaza Tanzania. Kwa hiyo nafurahi hata siku moja utalii ikiwaona thamani ya hawa watoto na wao wakawapa kitu fulani kwa ajili ya hawa watoto. Kiukweli plani yangu kubwa, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, na hiyo ndo kitu ambacho very soon nitawaita tena, kila kitu kikiwa kiko sawa. Natamani kuwa Mboni Masimba awe na vituo vya watoto yatima, sio tu Dar es Salaam, lakini mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kupata wadau, na ndio ambacho kinaenda kunipeleka Uturuki kutafuta watu ambao wataweza kunisaidia ili na mimi niwe na vituo vya watoto yatima proper. Mazingira watoto yatima wanaokaa sio mazuri, yanahuzunisha. Ni kituo nadhani kimoja au viwili ndio wanaishi mazingira mazuri, lakini the rest hamna kitu. Kwa hiyo na ndoto ya kuwa na kituo fulani, yani ukienda mtu unajiuliza hiki ni kituo cha watoto yatima au hapa anakaa balozi. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yangu kubwa ya kuwa na vituo vya watoto yatima.
Mboni, pengine ni changamoto zipi ambazo unapitia ungetamani mtu akusaidie?
I say changamoto ni nyingi sana. Nadhalilika sana when it comes kwenye msaada wa watoto. Sio kila mtu ana moyo wa kutoa na sio kila mtu anaweza akamwamini Mboni. Anaweza akaamini labda akimpa Mboni hazifiki au sijui, lakini Watanzania wachache sana wana moyo wa kutoa, wachache sana wana moyo wa kutoa. Na imani kuna watu wana uwezo mkubwa sana sana sana, lakini unaweza ukampigia tu. Imagine wewe kama nyinyi hapa leo niwaambie kila mtu atoe 10,000 10,000, hela mtakaopata kituo hiki kigawane, mweke luku. Watoto hawato survive na umeme, wana survive. Lakini yani naomba sana, kwa sababu kutoa ni moyo. Mimi sio kama nina pesa, lakini najaribu connection mbili tatu ambazo nilizokuwa nazo niweze kuwasaidia. Lakini ndugu zangu, naomba tuwe na moyo wa kusaidia, tuwe na moyo wa kusaidia. Imagine nguo, mwanangu huyu ni mdogo sana, lakini huwezi kuamini nguo yake anaweza akanunuliwa mpya haimtoshi, anakwambia mama, iweke hii tupeleke kwa watoto yatima. Kwa hiyo wewe una nguo ngapi zipo? Kuna hawa watoto hawana hizo nguo. Na kwa nini upeleke nguo kwa mtoto yatima imechanika, imefanya imeshonwa shonwa ndo unaipeleka? Peleka kitu ambacho wewe kwako ni kizuri, peleka kitu ambacho hata mtoto wako anaweza akavaa. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye kutoa, sio lazima pesa. Nunueni mchele, nunueni sukari, nunueni vitu, kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo navifanya vya kawaida kama mchele, sukari, sijui luku, sivitangazi kwa sababu hayo ni majukumu yangu ambayo nayafanya katika maisha yangu yote, lakini vikubwa lazima nitawaambia.
Sawa.